Hali sio.
Umeongea na mwenyekiti tangu uondoke Chadema? Freeman Mbowe, nilikuwa na maana hiyo.
Mwenyekiti amekuwa na hulka ya tofauti of recently. Imepita karibu miezi 5 nadhani zaidi ya miezi 6 we hatu communicate, na sio mimi tu, wengi tu. Kwa hiyo sana sana tunaona kwenye vikao vya kamati, vile vya kamati kuu tulikuwa tunakutana, mkimaliza hapo mnaondoka. Wakati mwingine akipigiwa simu apokei, ha communicate na viongozi wenzake wa huku chini. Kwa hiyo baadhi yetu tulishakata kwamba kuna communicate na mwenyekiti. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi, kwa mfano nikuta kwenye kanda ya Nyasa pale unafanya kazi na kamati tendaji yako, lakini kusema kwamba kuna mwenyekiti atashughulika na mambo yanayoendelea hamna. Hata hivi ninavyozungumza, viongozi wengi nimewaacha maeneo mbalimbali, chairman ya communicate nao.
Mm. Ah, mwenyekiti wa CCM mna communicate naye?
Mimi mbona ni mwanachama wa kawaida tu huku, na kwa misingi gani nitaweza kujibu swali hilo?
Ah.
Mwenyekiti kweli wa Chama cha Mapinduzi atacommunicate na kila mwanachama wa kawaida?
Ah, okay.
Mimi sina nafasi.
Ah, lakini ni mkubwa Msigwa. Msigwa mkubwa unajua.
Alipokelewa na mwenyekiti lakini.
Mpokea mwenyekiti.
Hapana, mimi ni mwanachama wa kawaida.
Mwenyekiti alikupokea
Mimi
Ila mwenyekiti
Msigwa.
mwanachama.
alikupokea.
Alinipokea kama heshima na heshimu heshima niloipata mwenyekiti wa chama.
Ukimtafuta kwa hiyo mwenyekiti wa CCM apokea wanachama wa kawaida simu zao.
Anaweza kapokea, lakini sasa si lazima niwe na sababu ya
Ah, okay. Ah, ila kwa Mbowe, kwa
yani sio kwamba iwe fani tu nataka kujipigia tu kwamba lazima kuwe na sababu.
mwenyekiti Mbowe kumbe unakuaga na sababu, lakini yeye ndo apokei.
Of course mimi mwenyekiti wa mikoa mitano, si lazima unakuwa na sababu, labda kuna changamoto fulani huku, kuna shida fulani upate ushauri, kwa sababu mwenyekiti ana communicate na mwenyekiti, katibu wangu wa kanda ata communicate na katibu, ndio utaratibu.
Ah, okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa huku ukibadilisha na huku utakuwa mimi sitendi, kwanza nitakuwa ni mtovu wa nidhamu kama nina jambo.
Okay.
Mimi ni mwanachama wa kawaida Chama cha Mapinduzi.
Ah. Mheshimiwa Msigwa, ungependa Chadema ife?
Hapana.
Lakini ulisikika kama unataka kwenda kuanika yale ambayo yanatokea Chadema kwenye mikutano kadhaa ya CCM. Kama upendi ya ife, kwa nini unataka kwenda sasa kuyaanika hadharani mambo ya siri za kambi? Unajua kila mahali kuna siri za kambi.
Mimi nakamua jipu. Mzazi anapokamua jipu kwa mtoto huwa linauma, lakini huwa anataka mtoto apone. Kwa hiyo nadhani nafanya kitu sahihi ili tusiwahadae wa Tanzania kwamba kuna demokrasia. Tunadai Chadema inadai demokrasia wakati yenyewe haina demokrasia. Watanzania wasihadaike kwamba Chadema inataka haki wakati yenyewe haina haki.
Mm.
Wasihadaike wa Tanzania kwamba kuna matumaini. Mfano mzuri tu kwamba tukitaka kuwa kweli,
Mm.
nyinyi ni waandishi wa habari, nendeni Chadema pale, waambieni wawape bajeti mbadala.
Naam.
Kila chochote kinachofanywa na serikali ya CCM Chadema akipinga.
Mm.
Haya, watuambie kwa mfano, baada ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kutoa bajeti ya taifa, wanapinga, wanasema maisha magumu, kila kitu barabara, wawape bajeti mbadala, wao wataiendeshaje nchi wakipewa nchi?
Mm. Mm.
Kwenye wizara ya afya wana mkakati gani?
Ah.
Kilimo wana mkakati gani? Maliasili wana mkakati gani? Ukienda pale huwezi kukuta hiyo mipango.
Okay.
Sasa tusiwe watu wa kulalamika lalamika, alafu hatuna majawabu.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi, twende kwa takwimu.
Mm. Mm. Mm.
Mheshimiwa Samia Suluhu ameingia miaka 3 madarakani, tunasema hali mbaya, lakini pamoja na miaka 3 yote hiyo bado amecontrol mfumuko wa bei, lakini uchumi umepanda.
Mm.
Alikuta uchumi 400, sasa hivi uchumi uko 5.4%.
Mm. Mm. Na maisha yameimprove ya wananchi, si ndio?
Ongezeko na kwa sababu mwanzoni tulimlalamikia Mheshimiwa Magufuli kwamba anashughulika na vitu, hashughuliki na maendeleo ya watu.
Mm.
Ile miradi aliyoiacha Mheshimiwa Magufuli, kwa mfano ile SGR, alafu bwawa la Nyerere limeendelea kujengwa, ni vitu tulikuwa tunalalamika. Lakini ukienda huko chini, kama ninavyosema, pato la fedha ya kigeni baada ya kuifungua nchi, kwa mfano maliasili kutoka pato la dola bilioni 2.5 kufika dola bilioni 3.8.
Mm. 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 Mm.
Fedha za kigeni zimeongezeka. Hayo ni maendeleo yanayogusa watu.
Okay.
Lakini kwenye madini na kwenye tumefika pato la dola bilioni 3. Lakini kubwa zaidi matumizi ya mbolea, wakati Dr.
Mm.
Samia Suluhu anaingia, matumizi ya ruzuku ya mbolea yalikuwa chini ya tani 300,000.
Mm. Mhm.
Sasa hivi matumizi ya mbolea yamefika tani 600,000. Ukienda maeneo mengi, masuala ya kilimo, Wizara ya Kilimo ambako inagusa maeneo ya watu wengi, kumekuwa na maendeleo makubwa sana.
Mm.
Mazao wananchi wameyapata na wanauza, serikali inajaribu kuwakwamua. Hayo ni maendeleo ya watu.
Ah.
Lakini ukienda kwenye uwekezaji, baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu, kituo cha TIC, Tanzania Investment Center, miradi zaidi ya 3,000 imesajiliwa na imezalisha ajira zaidi ya 400,000.
Mm. Mm.
Hawezi kusema haya mambo sio maendeleo.
Mm.
Sasa Chadema kama wanaona serikali hii haifanyi kazi, watoke wazikaunte hizi data chache ambazo kwa mfano nimezileta.
Mm.
Kwa hiyo kama wanazo wazikaunte.
Okay. Kwa mfano umekaa takriban miaka 20.
Yeah.
Mbona sasa ungeondoka, unahisi ungeondoka ule mwaka wa pili baada ya kukaa?
Yes.
Maanake nayo ulikuwa miaka 20 unachagiza unayosema Chadema ndani ya miaka yote hiyo.
Na alikuwepo pia kwenye maandamano.
Ukisema nimekaa miaka 20 ni sawa na Chadema ambavyo tulikuwa tunasema kwamba serikali hii imekaa toka uhuru, kwa sababu kama tukisema
Lakini wewe umegundua, wewe uligutuka sasa. Unajua kama unavyoniambia hapa ulishtuka. Kwa sababu bajeti, tukicheza klipu zako hapa za nyuma, ukikutana na ule Msigwa yule mnaweza mkapigana, unajua.
no, mimi then you are missing the point. Kwa sababu gani, mtangazaji?
Naam.
Nimekaa miaka 20, kuna point ya kutoka. Nimesema kila mtu ana uvumilivu, kwamba mnakaa kwenye vikao kwamba turekebishe hapa.
Ah.
Kwa mfano, nitoe mfano ili unielewe.
Naam.
Wakati ule Chadema tuna watu kama kina Zitto, ilikuwa tukitoka tunajadiliana, mnapanga bajeti mbadala.
Mm.
Zitto alikuwa kama waziri, alikuwa waziri kivuli wa fedha wa chama chetu.
Mm.
Yaani ukitoka, ukitoa ile bajeti mbadala unatoka, kwa sababu ni mchumi.
Mm.
Ukitoka kwenye vyombo vya habari na bungeni, watu wanawasikiliza, wanaona kama hii ni serikali mbadala.
Mm.
Alikuwepo mtu kama Kitila, alikuwa waziri wa elimu, alikuwa anashughulika na masuala ya elimu.
Mm.
Alikuwa anatoa mchango mkubwa sana ndani ya bunge, anashughulika Susan Lyimo.
Naam. Mm.
Lakini baada ya hapo vitu vingi vime collapse. Kwa hiyo ukisema toka wakati ule, unajua awareness na kujua mambo it takes time. Kuna watu wengine inachukua wiki 2, wengine miezi 3, wengine miaka, lakini mimi nilikuwa sehemu.
Mm.
Ukisema hivyo, mbona wakati ule nimepata hiyo fursa, mimi nimeitwa na Mheshimiwa Magufuli kwamba niondoke, niligoma pamoja na fursa niloipata kwa sababu I believed in the cause.
Mm. Mm.
Lakini nuru ilivyoniangazia, ni sawa na kusema, nimetoa mfano wa Paulo, ni kwamba usema Paulo angeacha kuua watu mwaka wa kwanza, nuru ilikuwa haijamwangazia.
Mm. Mm.
Mimi nimeangaziwa nuru sasa.
Ah. Kwa hiyo uvumilivu kwa kushinda.
Nuru ilikuwa haijanimulika, nilipomulikiwa nuru nikaona ni hapa, this is not right.
Ah, nuru. Mm. Mm.
Mimi Mheshimiwa Msigwa, na nilikuwa nazungumza hapa, mwanasiasa yoyote yule ndoto yake ni mamlaka. Mwanasiasa yote anatamani kuwa kwenye mamlaka.
Mm.
Msigwa anatamani kuwa nani sasa hivi?
Sikubaliani sana kwamba mwanasiasa lazima awe kwenye mamlaka, kwa sababu mamlaka ujichukulii, mamlaka unapewa na watu, na kikubwa zaidi Mungu mwenyewe anataka.
Ndio.
Lakini Msigwa ni yule ambaye anataka tumie ueledi wake kidogo anaujua, akishirikiana na wenzake ndani ya chama kuhakikisha mapinduzi, na kikubwa zaidi tunajenga taifa. Kwa hiyo mimi nataka tuone taifa ambalo lina ng'ara kwenye uduni, kuwa taifa zuri zaidi lenye matumaini makubwa.
Ndio. Oh.
Tusitoe matumaini hewa kama haya, kunja ngumi, kunja ngumi, tunachukua nchi. Unachukuaje nchi bwana? Ukiangalia ile lineup ya Chama cha Demokrasia pale, unamuona waziri mkuu pale, unamuona waziri wa fedha, unamuona waziri wa mali asili, unamuona waziri wa afya. Ile lineup ile ukiangalia, ukilinganisha kwa mfano na nchi kama za wenzetu wanapokuwaga na serikali mbadala, kama una akili unaona hapa kuna changa la macho.
Kwa hiyo kwenye hili una wananchi sisi tunazungumza kile kwa sababu tumesha kukuona kwenye nafasi kama tumesha kuona kwenye ubunge. Pengine Msigwa anatarajia ubunge 2025 karibu kweli kweli.
Tukifika mwaka 2025 tutajenga daraja tutakapokuwa tumefika kwenye mto. Saizi kwanza tunajenga chama na tuna taifa la kulijenga na kuwaonyesha wananchi kwamba kitu gani kinaendelea. Lakini tukifika kwenye mto tutajenga daraja tutakapofika. It's too early now.
Msigwa, kipi?
Mi natamani tumalizie kwa hili. Ukizungumza na vijana wengi, mchungaji, sio vijana, watu tu, wako baadhi ya watu ambao hawakubaliani sana na kusikia kila mwanasiasa hasa kutoka Chama cha Mapinduzi, kila atakaposimama anaanza kwa kumshukuru na kumpongeza rais, wengine wanahusianisha na uchawa.
Yes.
Unaamini nini kwenye hili?
Ndio. Mimi siamini katika uchawa, lakini naamini katika facts. Kwa mfano nimewapa takwimu chache hizo hapo. Sijui kama huo unakuwa ni uchawa kwamba unalinganisha miaka mitatu ambayo Mheshimiwa Rais kipindi chake alivyoingia na nchi alivyoikuta, akaja na hizi 4 R's, ukazifafanua ukazieleza, sijui kama nao utakuwa umehesabika kama uchawa. Kwa hiyo mimi naamini katika facts, na kwa kweli mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha miaka mitatu sio mambo madogo hati. Kwa hiyo kama tunakuja na facts tunaeleza jinsi ambavyo kwa sababu kama takwimu mtu apingane na takwimu aseme hii ni uongo, hayo uliosema ndio kweli, hayo hayajafanyika, hilo ni swala lingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna sababu ya kuwa chawa, ila unaeleza facts ambazo hazina, kwa sababu mwisho wa siku kuimanage siasa ni siasa uchumi, kuondoa umaskini wa watu, and this is what, yes.
Mheshimiwa Msigwa, tukushukuru sana, tukushukuru sana, asante sana kwa muda wako, tukutakie majukumu mema.
Sana sana sana.
Asante. Msalimie rafiki yako Heche ukizungumza naye, mwambie si waandishi tumemkumbuka sana. Asante.
Asante sana, nashukuru sana.